Kitabu cha Ufunuo mlango ule wa sita, kichwa cha somo la leo kinasema dhiki ya mataifa na kurudi kwa Yesu. Dhiki ya mataifa na kurudi kwa Yesu. Huu ni mlango wa sita wa kitabu cha Ufunuo. Una jumla ya mistari iko 17. Naweza nikasema sio mingi lakini kwa kweli imejaa na mambo mengi. Ningetamani kufundisha zaidi ya wiki moja, labda nivunje mara mbili wiki hii na wiki inayofuata, lakini sitafanya hivyo. Inabidi yote niyaweke ndani ya wiki hii moja. Sitaki mlango mmoja utenganishwe hapana. Nitakuwa na mlango mmoja ambao kila mlango kuanzia mwanzo mpaka mlango wa kwanza mpaka mlango wa 22 yote ikiwa katika fundisho la siku moja. Kwa hiyo nitangulie kuomba pia. Kama somo litazidi muda wa saa moja ambao tulikuwa tunatumia usishangae. So inaweza ikawa refu kidogo. Mlango huu wa sita wa kitabu cha Ufunuo. Kwanza nitangulia kusema kwamba unafanana na mlango wa 13. Mtakumbuka kwamba tulisema kwamba kitabu cha Ufunuo ni kama vitabu viwili ndani ya kitabu kimoja, kwamba mlango wa kwanza mpaka wa 11 unaongelea mambo yanayotaka kufanana vile vile na mlango wa 12 mpaka wa 22, japo ile sehemu ya pili kuanzia 12 mpaka 22 unaongelea mambo mengine ambayo hayamo kwenye hii sehemu ya kwanza kitabu cha Ufunuo. Na tukasema huo muundo ndio ulio kwenye kitabu pia cha Daniel, chenye milango 12, ambao mlango wa kwanza mpaka wa sita na mlango wa saba mpaka wa 12 vile vile. Ukisoma katika mfumo huo utakielewa. Na pia nitangulia kusema kwamba labda na utangulizi mwingi mwingi kuhusu mlango. Kwanza hapa ndipo mambo, sikiliza, hapa ndio ujumbe mkubwa unapoanza. Hapa ndipo mambo mazito mazito ya mambo yanayohusu ufunuo na siku za mwisho, nyakati za mwisho yanapoanzia. Sasa mtakumbuka mlango wa kwanza mpaka wa tano, milango yote mnakumbuka tulijifunza yalikuwa ni mambo ya hayakuwa ni mambo ya nyakati za mwisho. Sihitaji kurudia kwa sababu nina mambo mengi ya kuongelea leo. Kwa hiyo mambo makubwa ya nyakati za mwisho ambayo ni mambo gani? Ni habari za kurudi kwa Yesu Kristo na mambo yatakayotangulia kurudi kwake. So ili Kristo afike atue duniani kwa mara ya pili, alisema mtasikia mambo haya haya na haya. Mtayaona. Na tukio kubwa kabisa ambalo alilithibitisha, anasema kutakuwepo na chukizo la uharibifu likisimama mahali patakatifu lile lililonenwa na nabii Daniel. Sasa leo hii nitangulia kusema pia kwamba yani na utangulizi mwingi ambao labda utangulizi ungetakiwa uwe somo peke yake. Ngoja nijipange upya. Kwa sababu na mambo mengi nataka nianze na lipo. Mlango wa sita ambao ndo unatupa utangulizi wa mambo haya. Ndio so tunaona una kitu tunasema dhiki ya mataifa na kurudi kwa Yesu. Kile kipindi cha dhiki dhiki kile. Sehemu nyingine inaitwa mwanzo wa utungu. Halitaanza hivi hivi. Vyote vimeanzia kwenye huu mlango wa sita. Vile vile kwa sababu watu wengi kidogo wana mguso wa Mungu, wanataka wajue jue mambo ya Mungu lakini wasihangaike nayo sana, wayajue jue bila kushughulika nayo. Wanaweza huwa wanatafuta wahubiri. Kuna watu unasikia wanafundisha kitabu cha Ufunuo wanafanya nini? Kwa kweli huwa kuna uongo mwingi kabisa. Tangu nianze kuhubiri na kufuatilia utajikuta watu wanakudanganya. Huu mlango wa sita kuna maelezo mengi, sina muda wa kueleza lakini yanafundishwa. Kuna mafundisho ya mtu anaitwa Ellen White wa Wasabato. Ni vitu vya ajabu kabisa, havina hata uhusiano. Naomba wewe ambaye unataka kujua kweli ufuatane na mimi katika huu mlango wa sita. Na wa saba utakaofuata na wa nane. Mlango wa sita ni habari za maandalizi ya kurudi kwa Yesu Kristo. Mwishoni mwa mlango wa sita habari za kurudi kwa Yesu, anasema na kondoo watu wakiomba milima iwafunike na nini ndo anatokeza. Lakini habari za matendo yake baada ya kurudi zinapatikana kuanzia mlango wa saba ambao kuna habari za unyakuo, kutoa watu wake. Na huu mlango wa sita wa mambo yanayohusu ujio wa pili wa Kristo ukitaka kuuelewa vile vile. Kwanza uweze kuelewa ndani ya somo moja. Mtu anamwambia, "Hem nitumie somo hilo nataka nijifunze." Kujifunza mambo ya Mungu hata mambo madogo ambayo watu wangedhani kwamba ni madogo kama wokovu, unatakiwa ukae kwenye kanisa ujifunze muda mrefu. Unaweza ukaokoka bila kujifunza muda mrefu lakini kusudi ujue uweze kuwafundisha na watu wengine sio kitu cha kutumia ka clip moja na nini na somo hilo nitumia hapana. Tutakuwa watu tunawatumia masomo mara nyingi. Lakini kama uko Dar es Salaam na unataka kujua kweli hemu Fanya bidii tuwasiliane, njoo ukajifunze uko umetulia unasikiliza maneno ya Mungu, na sio Jumapili moja wala sio mwaka mmoja, ni kipindi chote. Amina. Hakuna hasara katika kujua mambo ya Mungu, nitangulia kusema. Na kuna faida kubwa. Mtu anaweza kusema nikienda huko ni mbali nitalipa nauli. Hakuna hasara. Hiyo nauli ni ndogo kuliko kweli ya Mungu utakayojifunza. Hakuna hasara nikienda kule nitalazimika labda kufanya kazi fulani ya Mungu. Ndio, toka jasho kwa ajili ya Mungu wako. Hilo jasho ameumba yeye. Vile vile. Kwa hiyo mambo ambayo hatutayaelewa vizuri kuhusu ujio wa pili wa Yesu Kristo na maneno ya Mungu kidogo yamekaa kama mafumbo, na vile vile tunaofahamu mdogo wa neno la Mungu na muda tulionao na nini, tutayarudia kwenye mlango wa 13, na hata tusipoyaelewa pale tumekuwa mengine tulijifunza kwenye kitabu cha Mathayo na sehemu nyingine. Lakini sehemu kubwa tutaijifunza mlango wa 6 na mlango wa 13, tutakuwa tumejua sehemu kubwa labda asilimia 90. Vile vile nitangulie kusema mambo machache yafuatayo kabla sijaenda kwenye mlango wenyewe. Unaposoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 na sehemu nyingine za Ufunuo, unatakiwa uisome, na hiyo kanuni ya kusoma Biblia, uisome sambamba na maeneo mengine ya Biblia. Kwa mfano mlango wa 6 habari za kabla ya ujio wa Yesu Kristo, mwanzo wa utungu na mpaka kuja kwake na dhiki kuu, imeelezwa kwenye Mathayo 24. Tuliposoma Mathayo 24 tuligawa mara mbili, tulikuwa tunarejelea Ufunuo 6. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwepo wakati ule akijifunza na leo anajikuta amepata kitu kizito zaidi. Inasoma sambamba na Marko 13. Kwa hiyo yote hatuwezi tukavirejelea ndani ya somo moja. Kwa hiyo kama Marko leo sitaigusa. Lakini Marko 13 inaongelea mambo. Inasoma sambamba na Luka 21. Nayo sitaigusa, nitaigusa Luka 21 mstari mmoja tu. Nitakaogusa. Inasoma sambamba na kitabu cha Wathesalonike mlango wa 4 kuanzia mstari wa 14 na Wathesalonike wa kwanza wa pili mlango wa pili anapoongelea chukizo la uharibifu. Inaweza kuisoma sambamba na vitabu vya Injili na nyaraka za Yohana, Yohana wa kwanza mlango wa pili na sehemu nyingine. Lakini hizo nilizosema pia inasoma sambamba na kitabu cha Daniel vile vile. Leo tutarejelea Daniel 7, Daniel 9. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Na kama nilivyo inasoma sambamba sasa na kitabu kama cha Isaya sehemu nyingi. Isaya sio kila wakati. Isaya unaweza kukuta labda na mlango mmoja, labda mlango kumbuka mlango wa 24, mlango wa 34, na mlango wa 11, mlango wa 14, unakuta hivyo vitu anavigusa gusa na nini, na huko mbele kwenye milango ya mwisho mwisho wa Isaya. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea kuisoma Isaya tutakuwa tunaendelea kujazia maeneo ambayo yamo kwenye kitabu cha Ufunuo vile vile. Sasa twende sasa katika hoja kadhaa. Mlango wa sita kama nilivyosema tunaona ina mstari 17 na ni habari ya mihuri. Mihuri ambayo tulianza kuiona habari zake kwenye mlango wa 5 wiki iliyopita, ambayo ile mihuri ilikuwa imefunika au imeziba kitabu au imefunga kitabu. Kile kitabu ukichanwa muhuri mmoja kunatokea jambo fulani. Ukichanwa muhuri wa pili kunatokea jambo fulani. Na aliyekuwa anachana ni mwana kondoo mwenyewe, Kristo. Tuliona kwenye mlango wa 5. Sasa tuende kwenye mlango wa 6 tuone ile mihuri. Hoja ya kwanza inasema tutakuwa tuna hizi hoja tutazipanga kulingana na idadi ya mihuri na mambo yanayotokana na ile mihuri. Hoja ya kwanza inasema muhuri wa kwanza wa mpinga Kristo. Muhuri wa kwanza wenye kumleta mpinga Kristo. Muhuri wa kwanza wenye kumleta mpinga Kristo ndio hoja ya kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hivi. Kisha niko katika Ufunuo 6:1. Kisha nikaona hapo mwana kondoo. Kwa hiyo aliyeachilia ni mwana kondoo, ni Kristo. Alipofungua moja ya zile mihuri, hiyo tuliona kwenye mlango wa 5 alipoanza kujiandaa kufungua ile mihuri. Kwenye Biblia tutasikia vitu vinavyofuatavyo. Tutasikia habari za mihuri kwenye mlango wa 6 na wa 7. Actually sio wa 7, wa 8. Tutakuwa na muhuri wa mwisho pale. Na tutasikia vitu vinaitwa baragumu, mihuri saba, baragumu saba na vitasa saba. Yote ni vitu vinafanya kazi inataka kufanana. Mihuri saba inaleta dhiki kwenye uso wa dunia, ambayo ndo tunaona leo.
Leo utaona mihuri sita. Wa saba utakuwa uko mbele kwenye mlango wa 8. Kwenye mlango wa 8 muhuri wa saba utaachilia baragumu saba. Zilizo kwenye mlango wa 8 na wa 9 na wa 11 na kufunga sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo. Nana ameelewa kidogo nilichosema. Kwa hiyo mihuri inaachilia dhiki. Baragumu zinaachilia ghadhabu. Ni vitu viwili tofauti. Leo hii kuna watu wanaitwa pre-tribulation, pre-tribulation la rapture. Pre-tribulation ni watu ambao wanakuambia na ndio Wakristo waliojaa hapa Tanzania. Ndicho wanachoamini na hawajui hata wanachokiamini tu, wanafikiri fikiri fulani tu. Wanakuambia kwamba sikiliza wanachosema au pre-tribulation rapture au unyakuo wa kabla ya dhiki, kwamba kabla ya dhiki kuja duniani tutakuwa kanisa litakuwa limeshanyakuliwa. Si ndicho mlishasikia hizo habari? Ndicho anachokuambia. Ndicho mlango wa 6 unachokataa. Ndicho Mathayo 24 Yesu alisema, anasema Mathayo 24 mnakumbuka na tutakuwa tunairejelea angalau Mathayo 24. Japo tungeenda kwenye Luka 21 na Marko 13 na sehemu nyingine. Lakini Mathayo 24 anasema kutakuwepo na dhiki kuu. Tuende pale kusudi tu wakati tunaanza Ufunuo 6 tuwe tunajua kwamba hivi vitu vinahusu akina nani. Tuende kwenye Mathayo 24 mstari ule wa 29 anasema hivi. Mathayo 24:29. Hivi vitu vimeungana, kwa ndio unaona naenda mbele narudi nyuma, lakini hatimaye tutaelewa. Kuanzia mstari wa Mathayo 24:29 anasema hivi. Tuanze tu mstari wa 29. Lakini anasema lakini mara baada ya dhiki ya siku zile. Mara baada ya nini? Ya dhiki ya siku zile. Jua litatiwa giza. Leo tutaiona jua linatiwa giza kwenye, sio kwamba kwa macho yetu tutaiona kwenye mlango huu wa 6. Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu mbinguni pamoja na utukufu mwingi. Je, mwana wa Adamu anakuja baada ya dhiki ile au anakuja kabla ya dhiki ile? Anakuja baada ya dhiki ile. Mstari wa 31 anasema naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda. Nao parapanda huwa ni neno linalotumika kwamba parapanda ikipigwa ndipo unyakuo uliposema. Anasema kwenye parapanda itakapopigwa tutanyakuliwa. Si ndipo anasema? Anasema naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu na wa mbingu mpaka mwisho huu. Kwa hiyo unaona kwamba wateule wa Mungu watakusanywa mara baada ya dhiki ile. Sasa sitaki kufundisha somo la pre-tribulation rapture au rapture, kwa maana pre-tribulation manake ni kabla ya dhiki. Rapture manake unyakuo kabla ya dhiki. Sifundishi hilo, lakini huwezi kufundisha kitabu kama cha Ufunuo bila kugusa hivyo, kwa sababu ndipo mambo yalikopindia. Mlango wa 6 ambao tunaenda kuhubiri unatuonyesha kwamba Wakristo na watu wa Mungu watakuwepo kwenye uso wa dunia wakati hizi dhiki, wakati huyu mpinga Kristo akija na kutawala kwenye uso wa dunia. Amina. Na lengo la kufundisha hiyo kwamba watu watakuwa wameshanyakuliwa, tutaona kwamba kabla ya kurudi kwa Kristo, huyu mpinga Kristo atakapokuwa amekuja, atakuja anajifanya kama ndiye Kristo, anataka watu wakiambia kwamba leo anakuambia kwamba saa yoyote Kristo anaweza akaja leo usiku. Si ndicho anachosema Kristo? Haiwezekani. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wathesalonike, anasema mtu yote asiwadanganye, haiji mpaka atakapokuja yule mpingamizi akasimama katika hekalu la Mungu naye akajifanya kama Mungu. Sasa akijifanya kama Mungu, huyo ndo mpinga Kristo, akataka aaminiwe na kuabudiwa kama Mungu. Sasa ukishaambiwa kwamba Kristo yuko njiani anaingia saa yoyote, alafu akaja mtu anayefanana fanana Kristo, utaacha kumwabudu huyo?
Ni kama kupoteza maboya. Nani anaelewa hichi Kiswahili? Anakuambia kwamba Kristo yuko njiani saa yote anaweza katua leo usiku. Halafu neno la Mungu linakuambia kabla ya kuja kwa Kristo atakuja mtu anayejifananisha na Kristo, anaitwa mpinga Kristo na atatawala kwa muda wa miezi 42. Je, wewe uliyetegemea angekuja Kristo, alafu akaja mtu anayefanana fanana na Kristo, si utamfanya Kristo wako? Naomba ieleweke vizuri. Nisiondoke bila kueleweka katika hili. Lengo kubwa kabisa la kufundisha hiyo injili ni kuandaa watu wampokee mpinga Kristo. Kwa lugha watu wakimpokea mpinga Kristo wamempokea shetani. So ni mjumbe wake. Ni kama watu wanapompokea Kristo wanampokea Mungu Baba. Huwezi kumpokea Mungu Baba bila kumpokea Kristo. Hilo ndio jina jingine. Asiye na mwana hana baba. Nani anaelewa masomo? Sasa twende katika Ufunuo tukijua hayo mambo. Ufunuo mlango wa 6. Sasa nitaka kuikata katikati lakini sitaki vile vile kwa sababu itafanya somo litawanyike sana, watu wanashindwa kulijua liko wapi. Mstari wa kwanza nasema, kwa hiyo hoja ya kwanza nasema mpinga muhuri wa kwanza unamfunua mpinga Kristo, unamleta mpinga Kristo. Anasema kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba, nikasikia moja wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe na yeye aliyempanda ana uta. Uta ni zana, ni upinde wa kupigania. Ni silaha. Ana uta, akapewa taji. Taji ni ufalme. Yaani huyu ni mtu mwenye cheo cha kifalme ambaye ndio jina la Yesu Kristo, ni mfalme wa wafalme. Anapewa cheo cha Kristo. Lakini ana uta. Ana uta ni taswira ya zana za hizi ni nyuklia ndugu zangu ni mzielewe. Hata kuwa anatumia ule upinde ule wa wawindaji wa polini wale ambao hata swala anawashinda kumkamata wakati mwingine. Ana uta akapewa taji naye akatoka hali akishinda. Kushinda manake kuna kushindana, manake kuna vita na nyingine. Akatoka hali akishinda tena apate kushinda. Yaani huyu amedhamiria. Amen. Tunaelewa. Huyu ni mwema ni mbaya huyu mtu. Huyu mtu ni mbaya. Ila amepanda farasi mweupe na mavazi meupe, kwa nje anataka kuwadanganya watu wadhani ni mwema wao fulani. Ni mwema kwao. Sehemu nyingine tutakuja kuona kwenye kitabu. Hebu sikiliza, tutakuja kuona kwenye kitabu cha Ufunuo huu mlango wa 13. Anasema alikuwa na pembe mbili kama za mwana-kondoo lakini akanena kama joka. Yaani kwa nje na ndani makusudi yake nje na ndani hayafanani. Amen. Amen. Tuelewe haya. Ukipata mtu mwingine anakuambia vitu vingine anakuambia huyu ni fulani, huyu ni fulani, unajua amekudanganya. Hem twende sehemu, hem twende tukathibitishe sehemu nyingine. Twende Ufunuo mlango wa 19. Kwa mpinga neno mpinga Kristo, tukitoka kwenye Ufunuo tuende kwenye Mathayo. Neno mpinga Kristo ana maana mbili. Maana yake inayoeleweka na wengi ni kupingana na anachokifanya Kristo. Lakini maana hasa ya neno tena la Kigiriki lililotumika kuandika Biblia kwa mara ya kwanza ni kama mtu anayesimama kwenye nafasi ya Kristo, yani anachukua ile nafasi. Bali na kupinga tu peke yake ni kama kuipora ile nafasi. Hem tuangalie kwenye Ufunuo mlango wa 19, tusome kuanzia ule mstari wa 11 anasema hivi. Sikiliza, anasema hivi. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe. Kule nyuma tumetoka kuona farasi mweupe anatoka. Nani anakumbuka? Kwenye Ufunuo mlango wa 6 mstari wa kwanza. Sasa tunaona mbingu zinafunuka, kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli. Sasa huyu ndio Kristo wa kweli. Mpinga Kristo anaenda anachukua taswira ya Kristo, anakuja na farasi mweupe ambayo anajua Kristo atakuja nayo. Lakini Kristo anakuja baadaye. Anakuja kwenye mlango wa 19, yeye ametangulia huko kwenye mlango wa 6. Nani anaelewa? Huone kama kuna uongo ulioko hapa?
Huoni kwamba kuna hatari iliyoko hapo? Huoni kwamba mtu akikwambia kwamba Kristo anaweza kaja wakati wowote, wakati unaona kwamba kabla yake kuna kuja mtu anajifananisha na Kristo, amevaa anaonekana kama Kristo. Na ana kofia ufalme, ana taji. Nitangulie turudi turudi pale, twende kwenye Mathayo 24. Kwa hiyo muda wote hakikisha kwamba Mathayo 24 imefunguliwa, tutakuwa tunarudi kule. Turudi katika Mathayo 24, anasema hivi. Mstari wa 4 anasema. Tuanze mstari wa 3. Alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Habari za kuja kwa Yesu Kristo wanataka kuzijua. Kristo unarudi rudije hapa duniani? Hem, tuambie tusije tukapata shida kutambua. Sikiliza majibu. Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Je, huoni mpinga Kristo anayekuja kabla ya Kristo? Hamuoni Yesu akitoa kwamba kutatangulia kuje mtu ambaye anajifananisha na Kristo. Japo hajatumia lugha ya moja kwa moja kwamba mimi ndio Kristo, kwamba huyo atakuja anaitwa mpinga Kristo, lakini anasema watakuja watu. Na ukisoma kwenye kitabu kwenye nyaraka za Yohana mlango wa 4 kimsingi, anasema nyaraka zile. Anasema kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo atakuja, na hata sasa wako wapinga Kristo. Wako mpaka leo, lakini atakuja yule aliyekamilika. Yule ambaye ni kama finali. Kabla hajaja mpinga Kristo vitapita vimipinga Kristo. Hapa Kenya wako wengine anakuambia kuna mtu mmoja anaitwa anajiita Yesu wa nini sijui watongoleni sijui. Sehemu nyingi. Sehemu nyingi za dunia kuna mayesu Yesu yapo. Yapo lakini atakuja yule mwenyewe. Na tutakuja kuona kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 14 atafika sehemu atiwe jeraha la mauti afe. Alafu afufuke, naonekana itakuwa ni baada ya siku tatu ili kusudi watu waseme huyu ndo Yesu mwenyewe. Yaani anachukua hatua zote. Akijua Yesu atakuja amepanda farasi mweupe, akijua vyovyote atakavyokuja anavifanya, hata kama ni kufa anakufa na anatiwa jeraha. Tutaiona kwenye Ufunuo. Lengo lake ni ili kusudi aipore roho ya mwanadamu. Wewe nikwambie pia nikupe matumaini. Mtu yote aliyemwamini Yesu Kristo hatadanganywa na mpinga Kristo. Biblia inasema hivyo. Ila kitakachompata hata mtu ngoja nimfane vizuri. Maana kuna mambo mengi. Unajua unapokuwa una mambo mengi na huna muda mwingi unaweza ukajikuta una ruka ruka una ngoja nitulize kidogo niseme. Mtu aliyemwamini Yesu Kristo, kwa lugha nyingine aliyeokoka, anaweza kaitwa kwenye mkumbo wa kumshangilia mpinga Kristo na nini, lakini hatafika hatua ya kumwabudu wala hatachukua kitu ambacho tukiona, hatachukua ile chapa yake ya 666 ambayo tunaona kwenye mlango wa 13. Ambayo tunasema ni mlango sambamba na huu mwingine wa 6. Hatafanya vyote hivyo. Ila kitu ambacho hasara atakayoipata, na sina muda kwenda kuyathibitisha, niaminini kwa sababu nimesoma haya mambo ya kutosha. Na Roho Mungu kanijulisha haya mambo. Watauawa kwa makali ya upanga. Kwa sababu wewe aje, kwa sababu mpinga Kristo si adui wa Kristo. Wewe si ni askari wa Kristo. Wewe jiulize, wewe ni askari alafu humjui adui vizuri, utampona? Sema vizuri. Lakini kama ni mwaminifu kwa nchi yako hapa ambapo wewe ndo askari, hutarudi upande wa pili tunajua, lakini utateswa na upande wa pili. Wewe tuko wote jamani. Kwa tunaona kwamba Kristo mwenyewe akieleza alipomuuliza atakaporudi mambo yatakavyokuwa, kabla hajawaambia vitu vitakavyotokea kabla, anawaambia jihadharini na wapinga pinga Kristo, watu watakao kuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye. Na watawadanganya wengi na watawapa wengi chapa. Kama neno ni mazito sio mazito? Yuko unaona mazito, kama ninyi mmelala kama hayawahusu vile.
Ni sina muda wa kwenda kwenye kitabu cha Timotheo wa Tesalonika wa pili. Tukimbie pale kwa sababu ni pazito. Tukimbie kwenye Watesalonika wa pili, tukimbie kidogo pale. Ni haraka haraka kidogo. Anasema hivi. Tukimbie pale, mimi nikifika sitakusubiri, nitasoma utanikuta ninamalizia. Kwa ajili tu ya muda. Anasema mstari wa pili, anasema mstari wa kwanza. Tesalonika wa pili, mstari wa mlango wa pili mstari wa kwanza anasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari za kuja kwake Bwana. Paulo akisema habari za kurudi kwa Yesu. Anasema hivi, kwa habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kusanyika kwake mbele zake, kusanyika mbele maana yake ndio unyakuo huo. Kwa habari za unyakuo. Anasema hivi kwamba msifadhaishwe upesi katika hata kuiacha nia yenu, wala msitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka utakaodhaniwa kuwa ni kweli. Anasema iwe ni roho, roho ameniambia hivi. Iwe ni neno, iwe ni mahubiri. Anasema hivyo vyote visiwadanganye danganye, anaeleza hivyo. Mstari wa 3 anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengefu. Anasema lazima dhambi itawale. Jamani, ndipo katika vipimo vinavyoashiria kurudi kwa Yesu Kristo ni huu wingi wa ushoga na huu uvauchi wa barabarani. Ni vipimo vikubwa sana vya kurudi kwa Yesu Kristo. Vitu ambavyo havikuwahi kuwepo katika historia ya mwanadamu wakati wowote ule. Anaendelea anasema akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akajifanya nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Huyo ndiyo mpinga Kristo. Anasema msije mkategemea kumuona Kristo na kuja kwake isipokuwa kwanza mmeona haya mambo. Je, mpinga Kristo ameshaonekana? Kuna mtu ameshasimama akahubiriwa dunia nzima kama mpinga Kristo? Bado. Biblia inasema atatawala kuanzia mwanzo huu mpaka mwisho huu kote dunia nzima. Ni lazima kwanza tuwe na serikali moja. Ni lazima kwanza tuwe na dini moja. Ni lazima kwanza tuwe na hivyo vitu vyote vikisha timia timia na yeye akasimikwa. Anasema ile chukizo la uharibifu tutakuja kuliona baadaye. Ndipo Biblia inasema Kristo ataonekana kwenye mawingu. Na kabla kuja kwake lazima jua litiwe giza. Lazima tuone vitu vingi vingi vinatokea na mwezi kutoka mwanga. Kwa hiyo Kristo anasema mtu asiwadanganye kwa habari za kuja kwangu. Akiwaambia kwamba niko jangwani msikubali, yuko chini ya nini msienende. Anasema kuja kwangu kutakuwa waziwazi na kutatanguliwa na dhambi kutawala dunia, kutatanguliwa na vitu vyote hivi anavisema. Lakini mtu anakuambia saa yote Yesu Kristo anaweza kaja. Saa unajua jibu ni nini? Saa yote mpinga Kristo anaweza kaja na watu watamwabudu. Ndio maana yake. Kwa sababu kabla ya kuja kwa Yesu lazima kutokee tukio kubwa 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 la mpinga Kristo na kuitawala dunia. Na kwa sababu tunaona anatawala, ana taji. Huyu ni mtawala, mtu mwenye taji ni mtu mwenye mamlaka huyu. Je, tumeshapata mtu mmoja ambaye anaitawala dunia yote kwa wakati mmoja? Hayupo. Kwa hiyo Kristo hawezi akaja mpaka awepo huyo mtu. Na neno la Mungu likasema mtu asiwadanganye. Maana yake alijua kwamba kutakuwa na udanganyaji mkubwa kwenye hilo eneo. Oh. Hebu mtulize mtoto. Hebu tuendelee. Twende, kwa hiyo twende kwenye muhuri wa pili. Nilikuwa na mambo mengi ya kusema. Nilikuwa nataka kwenda kwenye Daniel 9:27. Hem tuiguse Daniel 9:27. Da. Daniel 9:27 anasema hivi. Anasema huyu kulikuwepo kuna wapinga Kristo waliotangulia zamani hata kabla ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza. Lakini ni taswira ya mpinga Kristo wa mwisho. Anasema hivi mstari wa 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Juma moja ni taswira ya miaka 7. Ukisoma sehemu yote haina maana ya Jumatatu mpaka Jumapili. Anamaanisha miaka 7. Atafanya maagano, kutakuwepo na makubaliano na wanadamu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Huyo mtu atasimama kwenye madhabahu ya Mungu akiwa chukizo la uharibifu. Biblia inasema itakuwa ni taswira lake. Sio yeye mwenyewe kama yeye. Itakuwa taswira, itakuwa iko hapo, watu wote wanaliabudu, kila kanisa, kila ibada, kila nyumba inayojiita ya ibada. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu na ghadhabu itakayokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Na maneno mengine ya kiunabii.
Tuende katika Daniel kwa sababu tulikuwa kwenye Daniel, tusome Daniel 7:23 anasema hivi. Daniel 7:23 anasema hivi. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne, jina jingine ni mnyama. Tutakuja kuwaona hawa wanyama huko mbele. Kwenye mlango wa 13 nishasema. Mambo mengi tutakuta kwenye mlango wa 13 yaliyobaki. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa juu juu ya dunia. Yaani huyo anaitawala dunia. Leo hakuna mfalme mmoja anayetawala dunia peke yake. Huwezi kuniambia kwamba Marekani yuko anaitawala China, anaitawala na Tanzania, anaitawala na Urusi, anaitawala hapana. Anaweza kawa analeta mamlaka yake na kelele na nini, lakini hatuna mamlaka, hatuna, lakini tuna kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa. Kiko kinajiandaa kwa ajili ya kutawala dunia yote. Anasema mstari wa 20, anasema akanena huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakao kuwa mbali na ufalme na falme zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Hiyo ndiyo dhiki. Hiyo ndiyo dhiki. Kuila, kuivunja vipande vipande, kuikanyaga. Ni maneno ambayo sio mepesi. Hebu tena tuangalie mpinga Kristo anachofanya kwenye milango, kwenye sura, kwenye mistari inayofuata kwenye mlango wa 6 wa Ufunuo. Tena hoja ya pili nasema muhuri wa pili farasi mwekundu. Hii ni taswira na naomba nisitumie muda mrefu kwa ajili ya muda. Hii ni taswira ya vita. Anasema mstari wa tatu anasema hivi. Na kwa hiyo tunaona muhuri wa kwanza ulikuwa ni farasi mweupe. Muhuri wa kwanza ulipofunguliwa farasi mweupe anakuja mpinga Kristo anaanza anatawala. Muhuri wa pili ni farasi mwekundu. Na tuone anachokifanya. Na alipoifungua muhuri ya pili, jamani mbona kama mmekata tamaa? Naongea peke yangu. Sasa yameandikwa tufunge Biblia turudi nyumbani. Nafikiri mtu mzuri ni yule ambaye atakufafanulia kinachoendelea. Basi ukiona yamekuwa magumu piga magoti muombe Mungu, Mungu badilisha ulivyopanga avisitokee. Kama mtaelewana sijui. Na alipoifungua muhuri ya pili nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi. Amani ipo kwenye ninaona amani inatawala. Mungu anasema hapana, nyakati hizi tunazoendea ni amani kuondoka katika nchi. Naomba hata kama mtu atanichukia, anichukie kwa sababu nimesema Biblia. Ataiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Hapo kuna amani hapo. Unaweza kuniambia sasa huyu wa kwanza alikuwa mpinga Kristo, huyu wa pili aliyepanda mwekundu ni nani? Wewe kwambie mpinga Kristo atakuwa na wasaidizi. Leo hii kuna watu, kuna mtu mmoja anajiita Bill Gates. Ndiye anayeshughulikia idara ya kuharibu afya za wanadamu. Hizo chanjo, hayo madudu gani yote, makorona, yeye ndiye anayasemea. Ukisema kwamba amepewa idara hiyo, amepewa farasi mmoja mwenye kubeba ujumbe wa magonjwa na nini, hutashangaa. Japo mpinga Kristo yeye atakuwa ni kama baba lao mkubwa kabisa, lakini atakuwa na wasaidizi, atakuwa na wakuu wa idara wa. Leo hii kuna mtu anajiita Elon Musk. Wanamuita ndo tajiri namba moja, mimi nasikia sijawahi hata. Ndiye anayeandaa mipango ya kwenda si kuishi Mars kwenye ile sayari ya tatu, hivi ni ya tatu. Ya nne. Ya nne, si ndio? Kwenye Mars huko ndiye anafundi anayeongelea mambo ya kwanza kutumia maroboti na watu si waoe na kuolewa na maroboti na nini, watu waondoke watumike maroboti kwa sababu yanaaminika alafu hayaugui na nini vitu kama hivyo. Sio ni idara yake. Wanapeana idara. Uwezo kukuta Bill Gates na utajiri wake wote ameingia kwenye jambo jingine, anashughulika na mambo ya machanjo na magonjwa na madudu gani ya makorona. Kwa hiyo tunamuona huyu naye anapewa idara ya vita. Anaweza kawa labda ni Putin. Sijui. Anaweza kawa ni kiduku. Anaweza kawa yote yule, huwezi kushangaa. Anaweza kawa ni rais wa Marekani. Anaweza kawa taifa. Anaweza kawa mtu mmoja. Lakini huyu mtu anaingia na idara ya vita. Watu wauane. Ana upanga. Na upanga sio anao peke yake, na mwenzake anauta yule mpinga Kristo. Wanaongea lugha moja. Naomba unaweza kusema sasa iko wapi? Turudi kwenye Mathayo tu tunalinganisha alichokisema Yesu na Ufunuo. Uzuri wa Ufunuo inafafanua tukio kwa tukio. Yesu aliyapitia juu akijua kwamba mbele huko nitatoa ujumbe. Turudi pale kwenye Mathayo, tuende kwenye Mathayo 24. Na sikuwa na kabla ya kwenda kwenye Mathayo 24, tuendelee kwenye Tuone mihuri mitatu. Alafu tuende kwa irejelee pamoja kwenye Mathayo 24, sawa? Hebu tuende kwenye muhuri wa tatu. Unaosema hivi? Nitarejelea huko baadaye kidogo. Tuende kwenye muhuri wa tatu. Muhuri wa tatu ni farasi mweusi ambao ni njaa. Muhuri wa kwanza ni farasi mweupe mpinga Kristo baba lao. Muhuri wa pili ni farasi mwekundu sana vita. Muhuri wa tatu njaa. Baadaye mtakuja kugundua kwamba Yesu Kristo alitabiri hivyo vitu. Kwamba baada ya kuja manabii wa uongo wengi wengi na wengine wakajiita Kristo, akataja habari za magonjwa, vita na njaa, nitavisema baadaye. Uniambie kwamba ni tofauti. Mstari wa tano anasema hivi: na alipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema njoo. Nikaona natazama farasi mweusi na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Mizani hupima chakula. Leo hii ukienda kulima kununua mchele hapo mjini utakuta kuna mzani wanakupimia kwenye mzani. Mzani Mungu anatumia lugha ya mafumbo na mifano. Mtu neno sikie. Nikasikia kama kwa sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema kibaba cha ngano kwa nusu rupia, manake mauzo. Ngano inaanza kuuzwa. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 20, sina muda wa kwenda kwa Mathayo 20. Sina muda. Kuna watu waliajiriwa kwenye shamba, mnakumbuka? Waliingia wengine saa 12, wengine nini? Bei waliolipwa kwa siku ukisoma kwenye King James, kwa sababu Biblia ya Kiswahili imechanganya. Unakuta bei aliyoajiriwa kwa siku dinari moja waliokuwa wanalipwa. Wanalipwa dinari ndiyo inayotumika kununua kibaba. Yaani kwa lugha nyingine kwa siku nzima ukifanya kazi tangia saa 12 mpaka saa 12 jioni unalipwa kibaba. Kibaba nadhani hata kilo haifiki. Ni kijibakuli. Maana kuna njaa. Kwa mtu anayesoma Biblia ya Kiswahili hata elewa kwa sababu nusu rupia, kwanza rupia sio lugha tunayotumia. Rupia ni lugha ya Wahindi. Ni lugha, ni pesa ya Wahindi. Au era iliyokuwepo Tanzania kabla ya uhuru. Nasikia. Lakini ukienda kwenye King James ukalinganisha mambo iko wazi kwamba malipo ya kitu kinachotumika kununua hicho kibaba, kipimo kimoja, anasema one measure, ilikuwa ni bei mtu anayolipwa kwa kufanya. Yaani unafanya siku nzima unalipwa kibaba cha ngano, cha unga. Hem, tuendelee mbele, anasema kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Hii mafuta na divai ni taswira ya mahitaji na shibe ya mwanadamu kwenye Biblia. Akisema usiadhuru maana yake usiyacheze, usimwage. Ukiwa unapika jikoni usimwage ule mchele na ukatupa tu. Tunza utauhitaji, ndicho anachotaka kusema. Kuna njaa. Kwenye njaa watu wanatupa ukoko. No, no, wanaula. Kwenye njaa ule ukoko tunaotupa unakuta umechafua mazingira, ni chakula. Ninasema usidhuru mafuta wala divai, usiharibu haribu, utahitaji. Hem tuende kwenye muhuri inayofuata, alafu tukimaliza mihuri tuzoe kwenye Mathayo tuiweke katika perspective, katika context aliyosema Kristo, tuone kwamba anachokisema kinatofautiana na Ufunuo. Na ndiyo namna ya kusoma Biblia. Ningeweza kwenda sehemu nyingi nyingine, sina muda wa kwenda, nisamee kwa ajili ya muda. Anasema hivi mstari wa 7. Na alipoifungua muhuri ya 4 nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu. Kwa hiyo baada ya kutoka farasi mweupe amekuja mwekundu, akaja mweusi, na huyu ni wa nne ni wa kijivujivu. Hawa farasi kwa msomaji mzuri wa Biblia utagundua kwamba ni farasi wa Mungu. Mungu alikuwa anawaleta hawa farasi, ni taswira lugha tu ya roho za Mungu, utendaji wa Mungu. Amewasema Zakaria. Zakaria mlango wa kwanza, Zakaria mlango wa 6. Lakini kwa sababu jamani najua Wakristo uwezo wetu wa kuelewa Biblia nikinena huko kidogo watu wanaweza kapotea. Ngoja tuache farasi wa kwenye Zakaria kwa muda. Tuache, tushughulike na hawa. Yaani kwa lugha nyingine shetani anaenda anatumia vitu ambavyo Mungu anavitumia. Hawa farasi wa rangi rangi, labda nitaenda sehemu moja tu muone. Nitaenda pale kidogo.
Kidogo tu kwenye Zakaria 1. Hem tusome. Anasema mstari ule wa saba, tulikuwa mstari wa saba. Na alipofungua muhuri wa nne nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema njoo, nikaona anatazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti. Ana jina zuri huyo. Na Kuzimu jina zuri. Akafuatana naye. Huyo farasi, hii roho hii inabeba mauti na kuzimu. Hivi nikisema kwamba ninyi mnaomjua Mungu, ombeni Mungu ili kusudi mpate kuokoka katika haya yote. Si ndicho alichosema kwenye Yohana nani Kristo aliyosema kwenye Mathayo, kwenye Luka. Anasema muombeni Mungu muweze kupona katika hayo yote yatakayopata ulimwengu. Kumwomba Mungu sio kwenda mbele na kuanza kucheza kama nani. Kwenda kucheza zile ndombo hapana, ni kuyaweka moyoni haya. Na kuyatafakari kama Daniel alichokuwa anakifanya alipokuwa utumani. Wengine wote walikuwa wanafanya, Daniel akasema sitakula chakula cha mfalme, sitafanya nini, nitakuwa na tafakari, ninaomba, ninatafuta maneno ya Mungu. Akasoma kitabu cha Yeremia, akajua kwamba hesabu yao ya mateso ni miaka 70, akaipiga mahesabu wakatimia, wakarudi kwenye nchi yao ya ahadi. Wakapona. Lakini walipona kwa sababu ya ule umakini na uombaji na utayari wa kiroho wa Danieli na watumishi wenzake. Jamani, haya mambo yameandikwa na Mungu. Ni mawili. Tuamini kwamba Biblia ni ya Mungu kweli na vyote vipo, au tuamini kwamba Mungu anaongea vitu vya kile vile havipo. Nichagulie kimoja wapo. Ama ni vya kweli ama sio vya kweli. Ni vya kweli. Na tunaviona haviko kwenye Ufunuo peke yake, tunavilinganisha sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu farasi wa kijivujivu anakwenda na mauti na kuzimu, akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi waue kwa upanga na kwa njaa, njaa inaingia hapo, na tauni na kwa hayawani wa nchi. Na mimi nakitumia hayawani, hayawani ni viumbe vyovyote vile ambavyo sio binadamu. Naweza kawa namaanisha virusi. Naweza kawa namaanisha vijidudu, anaweza kumaanisha chochote kile, anaweza kama hata Ebola. Siwezi nikapinga yote. Lakini kuna mauaji ya robo ya wanadamu. Kabla tuende kwenye muhuri wa tisa, muhuri wa tano ambao kwenye mstari wa 9. Hebu turudi tusikie Yesu Kristo baada ya kutaja kwamba tumeshaona Yesu Kristo akiwaambia kwamba kabla hajarudi kutatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, wapinga Kristo kwa lugha nyingine. Hebu tuangalie vitu vingine anavyovisema kwenye Mathayo pale. Leo tuvitafute kwenye, okay, twende kwenye Mathayo ili kusudi tuwe na mtiririko mmoja. Ingeweza kwenda kwenye Luka lakini Luka anaongeza neno moja, lakini wacha tuitafute kwenye Mathayo. Kitabu tulichokisoma tukakielewa hivi karibuni. Mathayo 24 tuanzie pale mstari ule wa tulipoishia pale. Mstari wa 6 anasema hivi. Baada ya kutaja habari za kwamba atakuja Kristo, makristo wa uongo, mpiga Kristo, lugha kama hiyo, anaendelea anasema sasa baada ya kuja kwao. Je, baada ya huyu farasi mweupe mpiga Kristo, nyuma yake tumeona vita. Tumeona njaa. Tumeona mauaji na magonjwa na hayawani na nini? Hem, tuangalie Yesu Kristo baada ya hao kuwataja huyo mpinga Kristo ni nini kinaendelea pale. Mstari wa 6 anasema nanyi mtasikia habari za vita. Je, anayesema Kristo mtiririko wake umetofautiana na Ufunuo? Vinafanana. Na matetesi ya vita angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Leo ni mwisho wa dunia, saa yote Yesu Kristo anaanza kaja. Mungu anasema hapana, vita vitakuja vikubwa, manyuklia yataruka, lakini mwisho bado utakuwa haujafika. Ndicho alichosema. Yesu tujiandae sasa, Yesu Kristo anaweza kaja leo usiku. Wengine wanaanza hata kuuza na vitu. Wapo. Wapo. Wasabato mwaka 1844 sasa kuisema mwezi wa 10 tarehe 22. Sio siku ya Jumanne. Walilala wanajiandaa kuondoka. Haya yote maana hivi vyote walikuwa kwa sababu hawana roho wa Mungu. Hawezi kujua. Haya mambo yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Tuendelee. Tuendelee.
Anasema hivi, nanyi mtasikia habari za vita na matetemeko ya vita, angalieni msitishwe. Mstari wa 6 niko Mathayo 24. Maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado, kwa maana taifa litaondoka na kupigana na nyuklia hizo. Na vitu vingine. Na ufalme kupigana na ufalme na matetemeko ya nchi mahali mahali. Leo wewe mnasikia matetemeko hayapo. Endelea, anasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo nyakati za mpinga Kristo kuanza kuleta influence yake duniani na hizo njaa, humu hajaweka njaa lakini Luka kaiweka. Luka kaiweka, sina muda wa kwenda huko. Luka 21. Nikisema niende kila sura, unaweza unataka kufundisha Biblia yote ndani ya saa moja utakuwa umekosea, sio? Kwa hiyo tu sehemu nyingine tukubali tu. Kwa hiyo Luka ameiweka na njaa. Kwa hiyo unaona kwamba hivi vitu vyote vinavyotajwa baada ya mpinga Kristo kuanza kuleta nguvu duniani, vita, njaa, vita, njaa na magonjwa, tauni, vinatajwa na Kristo vile vile. Alafu huku mbele ndipo anaendelea sasa kutaja dhiki kuu itakapokuwa. Maana hivyo vyote vinaitwa mwanzo wa utungu. Hebu tuangalie dhiki kuu inaingiaje. Turudi kwenye Yohana amini Ufunuo mlango wa 6. Tuanze mstari ule wa 9, nasema, na alipofungua muhuri ya tano nikaona chini ya madhabahu roho za hao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Hapo sasa tabu inatoka kwa watu wote inaenda kwa watu wa Mungu peke yake. Roho zilizochinjwa. Hapo kuna mauaji ya watu wa Mungu. Hiyo ndio inaitwa dhiki kuu. Huku nyuma ilikuwa ni mwanzo wa utungu, madhiki ya kipiga wote wote, lakini hapa na watauawa kwa nini? Kwa sababu sasa wakati huo ndipo atataka aanze kuabudiwa kama Kristo. Watu wa Mungu ndio watamkataa kuabudiwa, kumwabudu, wanakipata cha moto. Lakini Mungu anasema hizo nyakati zitafupishwa, zitakuwa sio ndefu. Hizo za watu wake peke yake wakiteswa, ukipiga mahesabu ni siku 75 peke yake. Hatujui sasa lini, itaanza ni siku ni miezi miwili na robo na nusu. Kwa mtu anayepiga kusoma kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 12 ukapiga vizuri mahesabu, hakitakuwa kipindi kirefu. Japo kipindi chote kitakuwa ni miaka mitatu na nusu ya njaa. Lakini kabla hata ya hapo kutakuwa na tabu nyingine hakika. Hebu tuendelee. Na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Hilo neno la Mungu. Mstari wa 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, "E Mola, mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?" Nao wakapewa kila mmoja wao nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache. Muda mchache. Biblia inasema siku zitakuwa sio nyingi. Atazikatiza. Bado muda mfupi. Hata itakapotimia hesabu yao ya wajoli ni watumishi wa Mungu. Wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao. Hebu ngoja niulize. Kama kanisa litakuwa limeshanyakuliwa kwenye hiyo dhiki, hawa watu wanaouawa wajoli wa Mungu wako ni wametoka wapi? Ni mahubiri ya uongo mnayoona. Mahubiri ya uongo. Sasa wewe unasema je, mbona wewe unaongea kwa kufurahi? Kana kwamba unafurahia mtapita kwenye tabu. Hivi ningelia ingezuia kutokea? Au kuna haja gani ya kulilia hapa? Njoo katika nyakati zangu za siri huko chumbani kwangu ninalia kweli. Ninalia. Kama Daniel. Kwani Daniel alipokuwa anatawala pale, maana alikuwa kiongozi, unaniambia alikuwa kila siku analilia pale kwenye kusanyiko? Alikuwa anaingia chumbani kwake anamlilia Mungu, anamuomba Mungu peke yake. Lakini pia ninafurahi kwa sababu Yesu anasema hivi, mtakapoona mambo haya yakianza kutokea, vichangamsheni vichwa vyenu. Kuchangamka ni kufurahia. Kwa sababu ukombozi wenu unakaribia, Yesu anasema. Amen. Kwa hiyo kwa nini msitegemee kwamba na nitakuwa nafurahi kwa sababu niko nahubiri kitu ambacho kuna niko na wapinga waongo. Tena kwa jina la Yesu. Waongo kwa jina la Yesu. Kulikuwa na muhuri wa tano tumeona huo. Hebu tuende kwenye Ufunuo 13 tuguse kidogo kwa sababu hii milango inafanana fanana.
Ufunuo 13:4 na 7 anasema hivi. Mimi nimeshafika pale. Kwa ajili ya muda nakimbia. Anasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Hiyo kitu haijatokea. Mtu ambaye ana mamlaka juu ya kabila zote na taifa lote na kila mtu na kuwashinda watakatifu. Je, kama anawashinda watakatifu, anawashinda wakiwa mbinguni kwa Baba? Hapana, hawezi kuwashinda mbinguni. Kwa vitu vile wako duniani. Kwa hiyo ile yani mafundisho kwamba sijui tumeshaokolewa, tumeshanyakuliwa, ndio dhiki inakuja, ni uongo. Ni uongo, umetumwa na shetani ili kusudi watu wawe na usingizi, wakamatwe bila kujiandaa. So Yesu Kristo alifundisha hata namna ya kukimbia dhiki. Anasema ikitokea ukiwa vijijini, milimani, usirudi mjini, kimbia. Na wakati huo muombe asitokee wakati wa baridi au siku ya Sabato. Alikuwa anaongea katika context ya wakati ule. Akimaanisha kwamba muombe kukimbia ukiwa kuna hali ya kawaida, hakuna zuio, labda leo watu magari hasafiri. Ni kama useme kwamba hivi mtu akwambia kwamba usafiri Jumapili na Jumatatu, kipi ni rahisi kusafiri leo hii? Ni Jumapili au Jumatatu? Ni Jumatatu, kwa sababu vyombo vinakuwa vinafanya kazi vyote. Ukiugua Jumapili na ukiugua Jumatatu, kipi ni rahisi kupata huduma hospitali? Jumatatu. Anataka kusema ni kwamba wakati wa matukio haya yanatokea, muombe kuwepo na hali ya kawaida, yani sio kipindi ambacho shughuli zimesimama. Naweza nikaendelea na haya yote. Kwa hiyo tumeona muhuri wa tano, tusome. Kwa hiyo tunaona kwamba anafanya vita na watakatifu, anawashinda. Je, inatofautiana na mlango wa sita anapo waua na roho zao zikaonekana chini ya madhabahu? Ni kitu kimoja hicho. Yesu aliwaambia watu, aliwaambia akina Petro akasema hivi, msimuogope yule anayeweza kuua mwili lakini roho asiweze kuifanya chochote. Muogopeni yule ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye anaweza kuwa roho na mwili na roho akaitupa jehanamu. Hawa watu wameuawa na mpinga Kristo, lakini roho zao ziko kwenye madhabahu ya Mungu mbinguni. Yamepumzika, hayana shida. Anasema ni muda tu kidogo tu, kuna wengine wachache watauawa ili kusudi hesabu itimie, halafu ndipo nitakapoenda kuchukua. Unajua atakachokifanya baada ya hapo, tutakuja kuona wiki ijayo. Mlango wiki mbili zijazo, mlango wa 8 itaanza kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu kupiga mpinga Kristo na ufalme wake kwa muda wa miaka 3.5 kama alichokuwa anakifanya kwenye dunia naye. Ndipo Mungu atakuja kuleta haki yake. Ndio zinaitwa baragumu saba na vitasa saba. Bado uelewe Ufunuo, kitabu cha Ufunuo mpaka sasa. Unakielewa? Mtu tusogee tumalize. Hem tuende kwenye kitabu cha Mathayo. Pia Mathayo 20, Mathayo 24 tulikuwa tunasoma, lakini Mathayo 10 Yesu alisema hizi habari. Alisema kidogo. Mathayo 10, hem tusome pale haraka haraka. Mathayo 10 some mstari wa 22, 23, spidi kidogo kabisa kwa ajili ya muda. 22 anasema hivi, Mathayo 10:22 anasema hivi: Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, atakayepita katika hiyo tabu. Hiyo sio kuokoka. Unataka uniambia kwamba alikuwa anamaanisha kwamba akina Petro walikuwa hawajaokoka kiroho? Alikuwa anamaanisha kuokoka dhidi ya hayo mapigo. Hiyo njaa, hivyo vita, hayo manyuklia. Hizi nyuklia zitapiga dunia, labda robo ya dunia itakufa, lakini sio wote watakao kufa. Kisimama vizuri na Mungu hizo zitapita, utaziona.
Anasema lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Hakuwa anamaanisha kina Petro kwa sababu kina Petro alishaondoka. Alikuwa anamaanisha, anasema nawaambia wao ninyi nawaambia na wengine wote. Anasema mtakapokuwa mnateswa hapa kimbilieni sehemu nyingine. Unataka uniambia sasa maanisha gani? Kwamba watu wa Mungu watakuwa wanateswa. Wakuuawa watauawa. Anasema aliyeandikiwa kufa kwa upanga atakufa kwa upanga. Aliyeandikiwa kwenda kuchukuliwa mateka atachukuliwa mateka. Hem tuende katika kuna kama kuna watu kabisa ama somo hawajataka miongoni mwetu hapa. Sasa imeandikwa leo ni Ufunuo 6, tutaachaje? Hem tuende kwenye muhuri wa sita. Muhuri wa sita ndio unamleta Kristo sasa. Na unamleta Kristo sio ile tuliyoiona kwenye mlango wa 19, anakuja kunyakua, kurudi mbinguni, kuandaa majeshi na kuja kufanya vita vya Armagedoni vile. Anarudi kutawala miaka 1000. Lakini huku anaenda anawanyakua, anaenda nao mbinguni. Alafu anarudi tena kutawala duniani kwenye mlango wa 19. Sasa kwa sababu hii anavyokuja, wewe niwaambieni hivi anavyokuja hivi kwenye huu mlango wa sita. Mpinga Kristo hana uwezo wa kuiiga kwa sababu anakuja mawinguni, anakuja na mawingu, anakuja yani anakuja kiangani angani zaidi. Anayoiiga kwa kuvaa, kwa kupanda farasi mweupe na mavazi meupe ni ile atakayokuwa anakuja kidunia kutawala ambayo iko kwenye mlango wa 19. Kwa hiyo hapa Yesu Kristo anakuja mara mbili. Lakini ile mara ya pili ni kama naweza kusema ile mara ya pili ni kama mara ya tatu. Ya kwanza alishakuja. Ya pili anakuja kunyakua, anaenda nao mbinguni kwa muda mfupi, anakuja tena duniani kutawala na kuvunja utawala mpinga Kristo na kwa sababu utakuwa bado upo. Na kuushinda na kumfunga shetani kwenye na kumtupa mpinga Kristo kwenye ziwa la moto na nabii wa uongo kwenye ziwa la moto na kumfunga shetani kwenye jehanamu ya moto ni sehemu mbili tofauti, alafu na kutawala miaka 1000 na watumishi wake kwenye hii dunia. Iko kwa mbele yetu. Taiona kwenye Ufunuo. Unasema mbona kama ni ngumu? Muulize Mungu aliyeandika. Siwezi nikakueleza sababu kwa nini ngumu. Sio ngumu vile vile. Ukisikiliza vizuri neno la Mungu. Hoja ya muhuri wa sita. Muhuri wa sita kurudi kwa Yesu ambayo ndio unyakuo. Hem tuione. Na maelezo yake kwa undani yanaingia kwenye mlango wa saba wiki ijayo. Kwa hiyo ambavyo tutakuwa sijavimaliza nitavimalizia wiki ijayo. Mstari wa 12 anasema hivi, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita palikuwa na tetemeko. Hapa napangwa mihuri moja mbili huko wa sita. Bado wa saba bado hajaugusa lakini wa sita unafunguliwa. Palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa. Hilo jua linatoa mwanga au halitoi mwanga kwa maelezo hayo? Halina mwanga. Anasema mwezi wote ukawa kama damu na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutikavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokuwa na kila mlima na visiwa vikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtuma na muungwana wakajificha katika pango chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, huyo ni Mungu Baba, na hasira za mwana-kondoo. Mungu sasa ndo anakuja kuchukua hatua. Yesu, mmeitesa dunia, si mmewatesa watu wangu, mmewafanya nini? Nakuja sasa kuchukua hatua. Anaendelea mstari wa 17. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, nayo ni nani awezaye kusimama? Hem tuende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 23 mstari wa 30 anasema hivi. Luka 23. Tuko tunamaliza. Maneno yamekuwa magumu kuyaelewa. Luka 23 mstari wa 30 anasema hivi, sikiliza. Anasema hivi, ndipo Mtu anzia mstari wa 27 anasema mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipanga wakijipiga vifua na kumuombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu, kwa maana tazama siku zitakuja watakaposema heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha, ndipo watakapoanza kuiambia milima tuangukieni na vilima tufunikeni. Ndio tumetoka kusoma kwenye Ufunuo mlango wa 6. Alikuwa anasema tabu itakayokuwepo. Nyie si mnaniona anateseka, tabu ya dunia itakayokuwepo wakati inakuja mara ya pili ndio kubwa zaidi, mngeiombea hiyo. Mtaiambia milima tuangukieni. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 7. Tulishasoma sitaenda huko. Anasema tazama yuaja na mawingu. Na kila jicho litamuona. Nao waliomchoma na mataifa makabila yote ya dunia yataomboleza kwa ajili yake na amina. Yesu Kristo anakuja mara ya pili. Anakuja, anapokuja. Na Yesu anasema, hem tuende kwenye Mathayo, tusichoke. Mathayo tuangalie ujio wa Yesu Kristo ambao huku kwenye Ufunuo mlango wa 6 wako wanaomboleza, wanasema tuangukieni, wanalia, wanasema sijui hasira mwana kondoo na hasira mwenye keti kwenye kiti cha enzi. Hem tuangalie Biblia inasema nini katika kitabu cha Yesu anasema nini anapokuwa anakuja. Mathayo 24 mstari ule wa 30 anasema hivi. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu atakapoomboleza na kumwona wa Adamu akija juu ya mawingu mbinguni pamoja na nguvu nyingi na utukufu mwingi. Tumeona habari za jua kutiwa giza. Ukisoma kwenye agano la kipimo cha mwisho kabisa cha Yesu Kristo kutua duniani ni jua na mwezi na nyota kuacha kuangaza. Unaweza kusema imeandikwa wapi? Hebu ngoja nikusomee sehemu moja nifunge. Anasema katika kitabu cha Yoeli. Manabii wa kale tusome katika kitabu cha Yoeli. Yoeli anasema, Yoeli mlango ule wa Yoeli sehemu nyingi lakini tusome mlango wa pili peke yake. Mlango wa pili mstari wa 30 anasema hivi. Yoeli 2:30 anasema hivi. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi, jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu. Si ndio ametoka kusema kwenye Ufunuo? Kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na kutisha. Anasema kabla ya kuja Kristo lazima hivyo vitu vije. Ndio ametoka kusema siku ya Bwana. Tusome katika Isaya. Isaya 13. Tuanze Isaya 24. Tulikuwa huko. Kwa hiyo turejelee tu kidogo na sitahubiri muda mrefu hapa. Ni msingi nishamaliza. Isaya 24 tusome 23 anasema. Isaya 24:23 anasema hivi. Ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya, ni lugha ya mafumbo ya kibiblia, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu na mbele ya wazee wake kwa utukufu. Je, hatuoni Yesu Kristo anakuja kutawala? Kabla hapo jua lina kuwa halifanyi kazi. Unaweza kusema bado bado. Twende kwenye Isaya na hapo tunafungia hapo. Isaya 13:9. Anasema hivi. Isaya 13:9 anasema hivi. Isaya 13:9 na 10 anasema. Huu ndio mstari wa mwisho. Tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake, maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza wakati wa kuchwa kwake na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Yesu anapokuja kuchukua mamlaka yake. Ndicho kimeandikwa. Baada ya mpinga Kristo kuwa ameitesa dunia. Lakini hasa akiwa ametoka kuwatesa watu wa Mungu. Labda ni mimi na wewe. Mimi siwezi nikasema kwamba haya mambo yatatokea tukiwepo. Siwezi nikasema sana, sijui. Lakini angalieni. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya mlango wa 6 wa kitabu cha Ufunuo. Mungu tena kuyanena Baba kawe katika ufahamu wetu na mengine yote ambayo hatuweza kunena, Mungu aendelee kutujulisha na kutuongoza kupita katika nyakati hizi.
Kama zitatukuta katika mwili huu, Mfalme. Tunakushukuru Mungu kwa kutujuza mapenzi yako, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naamini na kupokea yote. Amen.